Asante sana na Mungu awalinde.
Basi asante sana. Mimi pia nichukue nafasi hii kusema pole sana kwa familia ya mzee Patrick. Familia hii wamekuwa marafiki zangu. George tulisoma naye Kibabii High School. Wakati huo tukisumbua Mheshimiwa Magere kidogo kidogo, lakini tukafaulu. Wycliffe ambaye alichukua kwangu kama gavana wa pili, tulikuwa marafiki kabla hata hatujakuwa na mambo ya uchaguzi. Baada ya uchaguzi, if there was any hotly contested election, ilikuwa ya 2017, and I knew I had a worthy opponent, na yeye pia alifanya kazi akijua kwamba kuna mtu ana watch over his back, na akafanya yale alifanya. 2022, bahati ya Mungu kupitia kwenu mkanipa nafasi tena. Wycliffe came and handed over to me at next year. Niseme tu enda kwetu Mapera. Viongozi hao wengine wakitoka hapa wanaenda hapa Bungoma. Kwa hivyo tunataka wale ambao mnakuja kuomboleza na sisi pia mtupe heshima kama viongozi wa hapa. Na kuna mambo mengi yanaendelea, sitataja mengi kwa sababu ya muda. Hii Kabuchai ambapo leo tunazika mzee wetu ambaye alikuwa meya wa kwanza kule Webuye, na akakuja akafanya mambo mingi. In fact, when he was a nominated member of parliament, mimi nilikuwa ndio governor hapo na tukafanya kazi kwa pamoja. Tunavyozungumza hivi, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais anakuja kufungua level 6 hospital hapa Sichei. Mpangilio yote imekamilika. Tunavyozungumza hivi, kuna mambo fulani ambayo yanaendelea hapa. Ndiposa sisi tunasema kwamba sisi hatukatai kwamba hatutaki kuwa na urais, kwa sababu deputy presidents tumekuwa nao mara tatu. Kwa hivyo ile tunaona tunataka kuwa na rais sisi, hata wakati ule ukikuja wa 2032 tusaidie Mheshimiwa Ruto wakati huu kwa two term, alafu 2032 tujipange, mmoja wetu kutoka Western Kenya aweze pia kuwa rais wa jamhuri yetu ya Kenya. Hivyo ndio tunapanga na tunasema hivyo kwa sababu ya ile maendeleo ambayo tunaendelea kuona. Kwa hivyo sitaki kuchukua mambo mengi. Wycliffe and your brothers and sisters, pole sana, may mzee rest in peace. Alanyolana nende Rhoda, niye kalanganga ari umwana wa Rhoda. Alanyolana nende Nelson yesi kache bweneyi. Nono khubise bino, Were areni arechanga batakatifu bewe, tutaendelea kusimama pamoja. Kuna yale mengine tulikuwa tunazungumza chini ya maji, tutafuatilia tuone what we can do. It's now my singular honor to invite the Speaker of the National Assembly, Mheshimiwa Moses Masika Wetang'ula, to come and pass his condolences. Asante sana.
Asante sana.